Naitwa Shadrack Kikoti Tumblande Mbwe Mtungulando.
Hatari kabisa,
Nyuma ya kamera yuko mtu mmoja anaitwa producer YX.
hatari kabisa, hatari kabisa.
Atamtajaje huyu jamaa? Na ndugu yake Zack.
Ah, yuko na ndugu yake Zaka.
Wapi sele leo?
Ah, yuko likizo Disemba.
I say women don't respect broke men.
Women don't respect broke men. Bwana KP.
Hivi we ulikuwa unafanya kipindi fulani cha wanaume? Wanaume? Kilisha
Akikweta kwenda hewani.
eh?
Ndio kwanza tulikuwa tumeanza kurekodi. Kuna vitu vilipotea bwana, lakini kinarudi muda si mrefu.
Kinarudi.
Tutakuja kuyazungumza haya.
Kwa
Lakini wanawake unakubaliana nayo?
nakubaliana nayo, lakini pia ni chanzo cha pressure.
Kwa nani? Kwa wanawake, kwa wanaume?
Yani hiyo sentence tu, hiyo sentence tu hiyo ni chanzo cha pressure.
Ah, kwamba lazima utafute hela.
Kwa sababu kuna mtu yani mtumishi wa umma anavyoisoma hii
Hasa dawa yake ni nini? Kuna kitu lakini unataka kuentertain, unataka kwenda ukamate vyuma, vyombo nini? Ah, sijui bana, lakini mimi ninachojua ni kwamba kama huna hela huwezi kuheshimika.
anataka respect.
Tuyaache.
Wakati fulani ulikuwa unatoa definition ya uadilifu, ukasema kwamba ni kufanya sawa hata kama hakuna anaye
Hakuna unayeona anakuona.
Na ukatolea mfano mzuri sana wa mwezi Ramadhani na Kwaresma ukiwa umefunga, kwamba unafanya kwa ajili ya aliye juu.
Kwaresma unapokuwa unafunga novena, unatafuta radhi za aliyekuumba. Yes,
Hivi kwanza, uaminifu na uadilifu ni vitu sawa?
sitaki kujifanya najua, lakini nafikiri uaminifu uko ndani ya uadilifu, ni sehemu ya uadilifu. Ni baba, ndio lijumba lenyewe, ndani yake ndio hiyo, kuna uaminifu, kuna hofu na mambo mengine mengi sana, kuna kuaminika, maanake hivyo.
Sasa Masudi, kwa jamii yetu hii ambayo watu wengi wanaenda misikitini, watu wengi wanaenda makanisani, watu wengi wameshika dini, watu wengi wanaamini kwamba yupo aliye juu. Kwa nini jamii hizi zinakosa uadilifu?
Inawezekana pia nadharia ya samaki mmoja akioza, tuna assume wote wameoza. Umenielewa eh? Wako watu Shadrack ambao wanakwenda makanisani, wanakwenda misikitini, ni watu wazuri tu, yaani hao watu hawakosekani.
Upigaji wa kiwango hiki wa ufisadi wa kila kitu
Na kuna siku nilikwambia kwenye taasisi zetu sio kila mtu anapiga, sio kila mtu ana dhamira ya kupiga. Umenielewa? Kuna sehemu nyingine mtu anashindwa kusaidia kuzuia kwa sababu ya nafasi yake, lakini sio kwamba kapiga. Umeona? Kwa hiyo watu wazuri nilikwambia wapo, watu ambao wana hofu wapo, na wanafiki pia wapo. Kuna ambao wanakwenda yani hawajui kwa nini wanaenda, na kuna ambao wanaogopa kabisa kwamba bana, hii hapa itakuja kuwa issue. Kwa hiyo wapo watu ambao wana wasiwasi. Sasa kwa kuwa tumechanganyika na pressure, unajua ya maisha nilikwambia, yani unaweza ukawa kweli ukawa umedhamiria kuwa sawa, lakini kuna wakati unanasa, ukiangalia kushoto ola, kulia ola, unasema leo tu. Sasa hiyo leo hapo ndo tatizo linaanzia.
Kwa hiyo tungesema kwamba watu wote wangemcha Mungu, sio kinafiki, tungepunguza mambo kwa kiasi gani?
Tungepunguza kwa kiasi kikubwa sana. Unajua mtihani tuliopewa sisi ni mgumu sana katika hii dunia hii. Sijui kama hata nitajibu, potea. Acha mimi ni toto, acha niende, acha mimi nisafiri.
Flow tu.
Ukisoma huko tulikotoka, sizungumzie historia, ni nazungumzia chanzo cha sisi. Hii ambayo niliwahi kukwambia, tulifika sehemu tukawa tunajiuliza kama ni deni au malipo, si ndio? Ile amana, lakini ni kama unakabidhiwa kitu ukitunze, umenielewa eh? Kwa hiyo kwenye dunia hii viumbe si viko vingi, sijui eh?
Ndio,
Unajua eh? Sababu hata mti pia manake ni kiumbe.
ni kiumbe
Sasa yani ile milima unayoiona yani yote mwenyewe kaiumba, umenielewa?
kaiumbe.
Sasa viliulizwa ni viumbe mbalimbali bana, nani unataka kuchukua dhima uongozi wa hii kitu inayoitwa dunia? Kwa sababu ulikuwa unakuja na vitu vyake na mambo yake, umenipata? Anayekubali anapewa pia na kitu kinachoitwa free will. Kwa Kiswahili inaitwa ni hiari ya moyo. Anaongezewa, unajua kuna akili na utashi, yaani kuna ufahamu na utashi.
Na utashi.
Kwa hiyo kuna wenye fahamu hawana utashi, alafu kuna wenye utashi hawana ufahamu.
Bwana,
Nimekuvuruga
rudia tena hiyo. Katika viumbe.
katika viumbe. Alafu wapo ambao wamewekewa utashi Hawakuwekewa ufahamu.
Hiyo nimefahamu.
Umefahamu eh? Alafu kuna aliyepewa vyote
ambaye ni binadamu. Na wakati fulani tukaishia kwamba je, ni deni au ni analipwa?
Ni deni.
Sio kwamba analipwa kwa kwake tayari.
Alishalipwa, yani kuwekewa dunia na vinyama na wadudu, yani vya baharini na nchi kavu, vyote vile amewekewa kwa ajili ya kusupport livelihood yake. Sawa? Ili afanye sawa. Umenipata? Kwa sababu hiyo free will ambayo nimekwambia ni maanake ni yani nyeusi na nyeupe unaijua, yani una uwezo wa kuchagua, umepewa uhuru wa kuchagua. Kwa hiyo baya na zuri unalijua. Sasa wanyama unaowaona wana utashi lakini hawana ufahamu.
Fahamu.
Ndio maana anaitwa hayawani. Kwenye lugha ya Kiswahili ukiitwa hayawani maana huna akili, Mbavu.
Pumbavu.
Umenipata? Ndio maana kuku ukiwa unapeta hapa mchele, ukimfanya anaenda afu kashasahau, anarudi tena. Umenipata?
Kwamba anajua ni hatari, anaenda, amefahamu, Ila anasahau, anarudi.
Umeelewa? Amekiwa yani kaufahamu alikowekewa ni kadogo Sana, ndogo sana.
Ramu ndogo sana.
Umeelewa? Lakini utashi, anataka kula, unaona hivyo, unajua, umenipata? Anaogopa, ufahamu aliowekewa ni ule kidogo, na ndio maana nikakwambia humkuti katengeneza kofia au kashona koti, kwa sababu ufahamu aliopewa ni mdogo sana Wa kuvukia barabara na hata barabara anavuka tu.
Wa kuvukia barabara.
Alafu kuna viumbe wengine wale hawana utashi, wamepewa ufahamu, na wazungumzia malaika hapa, sawa, na sijifanya najua sana, wakubwa zangu tanikosoa wale. Ndio maana kuna wakati hata kwenye kitabu huku niliandika kwamba nilikuwa natamani
tuwe malaika. Umeandika.
Umeona, eh? Sikuwa natamani tuwe malaika, nilikuwa natamani bodi, yani taasisi zinazohudumia binadamu zingekuwa zinaongozwa na malaika.
zingekuwa
Umeelewa vizuri? Maanake nakuleta kwenye ishu yako ya uadilifu. Sawa? Yani limeandikwa ni kwamba nilikuwa natamani, of course kitu ambacho kiwezekana, kwa sababu hapa dunia sisi tuko kwenye mtihani, najua nani anafaulu nani anafeli, lakini kama ingekuwa ni ruhusa ya kuchagua ili mambo yawe sawa, ningesema kwamba nilikuwa natamani jeshi la polisi kuwe na malaika. Sawa? Wapi tena anza kunitajia?
Tamaa yako ilitokana na nini?
Subiri basi. TANESCO Malaika.
Kuwe na malaika. DAWASA kuwe na
DAWASA kuna malaika. Mahakamani malaika.
Ikulu.
Umeelewa? Nafasi kama hii, Ikulu malaika. Maana yake ni kwamba waweko viumbe ambao wanaufahamu, sawa? Huyo unayemsikia malaika Gabriel, sisi tunamuita Jibril.
Jibril.
Sawa? Kwa sababu Jibril ndio ambaye alikuwa anabeba maneno anawaletea mitume. Sisi Qurani yetu yote imebebwa na Jibril, yani kaichukua kwa mwenyewe kwa bwana mkubwa, alafu anakuja anamfundisha mjumbe wake Mtume Muhammad. Umeelewa? Kwa maana yake ni kwamba kitendo cha kuweza kuichukua na kuelewa, maana yake ufahamu anao. Pengine angepotea angeenda sehemu nyingine. Lakini hawana utashi. Yani hahitaji nyumba kwa sababu hali, umeelewa? Hahitaji gari yako. Kwa hiyo huyu akiwa polisi, yani atafanya sawa. Umeelewa?
Kwa sababu hahitaji,
Yani hahitaji benki akaunti yake. Yani akiambiwa mfano kundi la malaika ndo lingekuwa TAKUKURU, fuatilia akaunti ya Masoud Kipanya, tunahisi ina hela fulani ambayo hatuielewi.
Anatakatisha yule jamaa.
Ehe, likija au kwa mfano kundi la malaika limenikamata mimi na hela, likinikamata na bilioni 10, utachukua bilioni 10 kama zilivyo, watazipeleka kule.
Tumekuta kwenye akaunti yake kuna hizi.
Lakini binadamu kwa sababu ya utashi na akili ni kwamba akikukamata na bilioni 10 kule anaweza akapeleka 3 tu. Umenielewa?
Nyingine zote zikapotezea njia
Kwa sababu ya utashi. Sasa lakini hivi vitu vimewekwa makusudi, yani Mungu yaweka hayo kwa sababu sisi tumechagua na kurudisha kule kwenye amana. Sisi tunavyotuona viumbe vingine vyote brother, inao na kufundisha havina dhima kesho. Umeelewa? Yani haviwajibiki, yani akifa kafa. Lakini mi na wewe bwana, elimu yako uliishi vipi na nini na mambo kama hayo, kwa mujibu hii hapo umeishi vipi?
Ndo dhana ya deni unayoileta. Umeishije
Sasa kwa kuwa sisi tulichagua, tulikubali amana. Na maanake ukikubali amana unaambiwa utapewa hiki na hiki, unapewa ufahamu, unapewa na utashi. Maanake ule ufahamu ndio unaokufanya leo uwe na Simu hii smart, si ndio? Maanake hii imetengenezwa na binadamu kwa sababu ya ufahamu aliopewa. Binadamu kila siku, yani sasa hivi tumefika anga za mbali sana, lakini kuku yuko pale pale, mbuzi yuko vile vile. Au umetoka asubuhi mkuta mbuzi kavaa boxer?
Hapana, hapana. Sasa katika situation hiyo binadamu anakuwaje na uadilifu? Maanake kwenye Biblia kuna jamaa anaitwa Danieli. Najua ni story maarufu. Kila mtu anasema jamaa alitupa kwenye tundu la simba akatoka salama, Hawakumtafuna, inaishaga hapo.
Simba hawakumtafuna.
Lakini chanzo cha yule bwana ni kwamba jamaa kwanza alikuwa ni mwadilifu sana.
Alikuwa mtu mzuri.
Amepewa cheo na mfalme. Wale wenzake wakawa wanamuonea wivu. Wakajiuliza, kwanza wakasema tumuundie zengwe huyu jamaa. Waliposema wamuundie zengwe, wakaanza kutafuta makosa katika mambo yake ya sheria za kale. Kwa mfano kama ni kazini kwako, wakaangalia jamaa kazini wanawahi.
Kila kitu anafanya sawa.
Kama yuko TAKUKURU akitumwa kwenda kukamata hizo hela, analetaga zote.
Almost. anaenda kama kawaida,
Kwenye kila kosa
hawakumpata.
Hawakumpata hata ile moja. Kila kosa. Yaani nikawa nawaza kwa mfano kama mimi hapa. Mkisema tu kwamba hata hapa mwanze kutafuta,
hata hatufiki mbali. Una makosa kama 800.
Tunafika wapi?
Hatuendi.
Au wewe mtazamaji unaniangalia kazini kwako. Tukianza kusema kwamba Tukupekue.
Tukupekue. Wawe. Wengi hatukuoni.
Kazini kwako Tutahangaika kiasi gani?
Tunatofautiana tu ukubwa wa yale tunayoyafanya, lakini
So, Danieli walihangaika. Hawakupata hata moja. Ndio wakaja wakasema bwana hivi, huyu jamaa si anapenda penda sana kusali? Tumtungie sheria mpya ambayo hiyo sheria lazima atasali. Ni kama mimi hapa najua Masudi kila baada ya saa 7 unaenda kusali. Saa 10 unaenda kusali. Kwa sababu najua hiyo ratiba, naamua tu kutunga sheria kwa mamlaka nilionayo KP Motors hapa, marufuku kusali saa 7. Ili tu usiende kusali hapo nikuandikie kimemo. Kwa wakamtengenezea mazingira kama haya. Ndo wakamkamata, ndo akaenda kutupa kwenye tundu la simba. Kwa story nyingi tunaijuaga hiyo ya kwenda kutupa kwenye simba. Kuna story nzuri sana ya uadilifu kwenye utumishi wa umma kwa huyu bwana.
Ni kuongezea hapo. Maanake nataka kuamini kwamba wadogo zetu, watoto wetu hawafikiri kwamba Danieli hakuliwa na simba kwa sababu simba wanamjua Danieli kwamba ni mtu mzuri kazini. Yaani aliyesababisha simba wasimshambulie Danieli ni the higher power ambaye ni Mungu.
ni Mwenyezi Mungu,
Si ndio? Kwa sababu Ibrahim alitupa kwenye shimo la moto pia. Mwenyezi Mungu akauambia moto kuwa baridi pamoja na kwamba unawaka. Si unaelewa? Kwa hiyo mwenyewe, yani mwenye mambo yake ndo ambaye anaamrisha jambo fulani. Na mpaka leo tunapozungumza, kwa sababu tu hatuoni kwa macho ya kawaida, lakini Shedrack, kuna mazingira mengi tu unaokolewa bila wewe mwenyewe Yaani kama ungekuwa macho yako yanaona visivyotakiwa kuonwa, hata nje usingekuwa unatoka wakati mwingine.
kujua.
Yes.
Mwenyezi Mungu amemsaidia jamaa amepona. Ila hapa na focus kwenye ule uadilifu, ile level yake ya uadilifu. Ni nini kinashindikana? Na watu wanasali. Yaani huu uadilifu wa level hiyo ambao tukianza leo kukutafuta tunahangaika kiasi gani? Mnafeli wapi wanadamu? Au tunafeli wapi? Au ninafeli wapi Mfalingundi?
Naweza nisiwe na majibu, lakini najua naweza sio na majibu kama mtaalam, lakini mimi nikiangalia format ya dunia narudi pale kwenye amana. Sawa. Ile amana tulipoikubali tukawekewa life's goods. LG unajua ni life's goods, eh? Tukawekewa vitu vizuri vinono ambavyo ni mtihani. Sawa, yani kipando chako kwa maana ya gari ni mtihani, yani mwanamke mzuri mtihani, unaelewa, nyumba nzuri mtihani, yani hivyo vitu vyote tumewekewa hivyo vitu ambavyo kushindana navyo brother Usifikiri ni kazi rahisi.
ni kazi.
Yaani usione mimi nazungumza hapa labda kwa sababu Masudi naonaga kwenye messages mara moja moja, huyu anafaa kuwa waziri. Msithubutu.
Bwana.
Kwa sababu Ibilisi unamjua, Lusifa. Unafikiri Lusifa anakwenda kwa watu ambao wako baa?
Anawafuata wenye
Shamaliza. Ibilisi hamtaki mtu ambaye yuko baa. Ibilisi anaingia kanisani, msikitini. Umeelewa?
Anataka huyu ambaye
yaani wewe umesimama unafanya ibada pale, anaingiza. Kwa sisi Waislamu unasahau rakaa. Kuna siku nishawahi kutoka nikasonya kweli kweli. Pavu kubwa, unafanya ibada unaniingia mpaka sijui niko rakaa ya ngapi. Bwege kabisa, nimemsema kweli kweli.
Umeelewa eh? Sasa huyu jamaa hawafati haendi baa.
ambao washawakamata.
Yaani baa hana msimamizi. Shetani. Yaani lidika tika kila lila nini hana. Kazi yake ni ngumu kwa sababu kila siku unayoamka Shadrack ni struggle. Yaani unapambana. Sisi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuondoka kwake alikuwa anaacha mafundisho mengi sana. Moja kati ya mafundisho ambayo aliyaacha alisema sisi kuna kitu kinaitwa jihad. Watu wamepigana sana vita huko vya kidini katika kuisimamia dini, sawa? Yaani kwamba usinifanye nikashindwa kufanya ibada, usinizuie kufanya ibada. Sasa alipokuwa anaondoka akasema jihadi kubwa anayoiacha ni jihadi ya nafsi. Yaani vita kubwa anaowahurumia, yaani watu ambao wanawaacha Wao na nafsi zao.
ni wao na nafsi zao.
Ndio maana kwenye kitabu kuna sehemu nimeandika kuhusu unavyotakiwa kuichomoa nafsi yako afu unaiweka mezani. Unaiweka kwenye kiti, mnakaa kwenye meza, mna discuss.
Unaiongelesha.
Yes. Yaani nafsi yako unaiambia mjini kuna vya watu, hakuna wake wa watu huku, kuna mabinti za watu huku, kuna mali za watu huku. Wewe mbona unataka kunitia matatizoni? Kwa sababu hiyo ni hiyo nafsi hiyo. Mara ngapi ushai kusoma shehe kabaka, padri sijui kafanya nini, mchungaji sijui kakutana na nini? Hao unaokutajia wote ni viongozi wa kidini. Hutarajii. Uongo kweli?
Wewe wamekosea.
Mwalimu wa madrasa sijui mwalimu wa yani hutarajii. Lakini maana yake ni kwamba kwa sababu ni binadamu. Hasa ule mtihani ambao unakumbana nao babu kuushinda. Ala la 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 I say.
Unafahamu dhana ya kujidhabihu?
Kujidhabihu hapana, nielewe.
Yaani kama kujitesa kwa ajili ya kutambua kwamba kuna kitu kikubwa ambacho unakitazamia. Yaani kama hivyo, na maana nafsi yako, yani uiamrishe kwamba kuishurutisha. Haya yote yapo, lakini hapana bana.
Sasa nafsi usiishurutishe ikiwa ndani yako. Nimekwambia iweke mezani. Yaani kabisa, yani ongea nayo. Mwambie wewe, si rafiki yangu nataka lile gari. Ile gari inauzwa milioni 4. Hatuna milioni 4. Mshahara wetu sio milioni 4. Huyu mwanamke ulianza unaweza kumfuatilia. Gharama zake unaziweza?
Ni mke wa mtu.
Acha mke wa mtu. Wewe unaenda kuyaingia maisha ya level ile, ile level bado. Kipato chako wewe unaweza ukagawana naye yule anayehitaji. Kwa hiyo hapo unaongea na nafsi yako. Alafu mnakubaliana. Nimeandika humu kwenye kitabu kwamba unaweza kuwa umekaa sehemu labda, si ndio? Kwa sisi wanaume kwenye hizi sherehe sherehe labda huko club na nini, alafu unamuona binti. Humjui. Sawa. Huna habari zake. Kumbuka mko kwenye labda party au club usiku na mnapiga vyombo.
Ndio.
Si ndio? Na yeye anapiga vyombo. Na anakuonyesha dalili zote. Macho yale nini?
Yupo.
Akigeuka akakuangalia hivi nini? Na wewe unajiona handsome shuba miti, tumbo la mbwende. Umeona bana? Na unajua kabisa mazingira haya. Sawa. Kwa sababu yule binti sio kwamba mtu mbaya. Si ndio? Lakini haya mazingira haya tuliyokuwa nayo, huyu kwa vyovyote huyu ukimchukua usiku huu
atataka mpunga.
Sio mpunga kwanza. Katika hali ya kawaida ukimchukua usiku huu, achana na mpunga. Ukienda naye maskani, kuna uwezekano mkubwa sana ukienda ukapita pekupeku.
Ndio.
Unamjua? Na wewe unaichukuliwa. Wewe mwanamke unaichukuliwa. Unamjua huyu jamaa.
Uko salama kiasi gani?
Kuna watu wengi sana Shadrack wameangamia kwa ile sekunde tu ya kimaamuzi. Nimeileta hiyo story kukufundisha namna nafsi yako pale pale counter pale unaichoropoa, unaiweka afu unainunulia kinywaji. Mwambie sikiliza wewe bwege. Wewe hatumjui. Zana unazo? Sidhani kama utakuwa unatembea na zana tu mifukoni humu. Mno ama nawe mwaije melewa, kwa sababu kwanza ukikosa unakasirika, unaweza ukaipuliza puto. Umeelewa? Lakini unaiambia oya, tulia basi, hatumjui yule. Hebu tukutane naye mchana. Tumkute akiwa kwa shangazi yake au twende kwa baba yake. Si ndio? Tukafuata zile process, tumuone, tumjue, tumtambue, tuongee naye tukiwa sober.
Sasa Unapiga vitu hapo, hata uwezo kwanza hata hiyo dhana ya kuitoa nafsi kuiweka hapo kuongea nayo haieleweki.
Unaiambia nafsi. Kuna wale wengine babu wanaweza. Wanaweza. Sikiliza, acha ujinga. Tumebaki na 10,000 hapa.
Unaelewa? Kwa hiyo kunaitoa nafsi yako, maanake kuna kujizuia kwa matarajio ya kitu kikubwa, lakini kuna kujizuia hatari. Ndio maana huwa tunasema, mimi nimeandika kwenye kitabu namna ambavyo kama unaweza kufikiria, kama unaweza kujipa muda ukafikiria kabla ya kuchukua hatua, ni jambo la msingi sana.
Kutamani kwako viongozi au wangekuwa ni malaika kunaonyesha kwamba hivi umekata tamaa kabisa na wanadamu kuweza.
Na watu nimewakatia tamaa watu, eh?
Yes.
Unahisi kama nimekata tamaa na binadamu, eh? Unajua mimi kwa mfano, mimi nikwambie, mimi hizi vita naziona za makasiriko yetu dhidi ya watu wanaotuongoza, wanaotupeleka, si ndio? Nayaona makasiriko yale, lakini najua kabisa brother, watu sisi wote ni wale wale. Umeelewa vizuri? Sababu tunasahau kwamba wote waliokuwa katika hizi nafasi, katika haya maeneo ambayo nilikwambia natamani yuko TANESCO, mtu ambaye yuko DAWASA, mtu ambaye yuko bandarini, tunasahau kwamba hawa ni wadogo zetu, kaka zetu, baba zetu.
Kaka zetu.
Tunasahau kwamba ni sisi. Unajua kuna time tunapokuwa tunalalamika ni kama tunajitoa. Shadrack, sijui kama unafahamu.
Nafahamu.
Yaani wewe ingia kwenye group la WhatsApp group lako. Uliza kila mtu, unaweza kukuta huyu yuko TANESCO, huyu yuko DAWASA, huyu ni daktari, huyu ni mwanasheria, huyu ni nini, wote wanafani hawa. Alafu uulize, wewe unafanya sawa Kwenye eneo lako?
kwenye eneo lako?
Kwa sababu daktari akiwa kwenye mahangaiko na watu wa TANESCO anakasirika.
Na mtu wa TANESCO akienda hospitali,
lakini mtu wa TANESCO akienda hospitali anakasirika. Mfanyakazi wa DAWASA anaukasirikia umeme, anakasirika. Lakini mfanyakazi wa TANESCO anakasirika kuhusu maji.
Wakienda shule pia wanamkasirikia mwalimu.
Wanamkasirikia mwalimu. Sasa watu ni wale wale. Kwa hiyo sisi tatizo letu liko deep, liko kwenye mzizi zaidi wa kibinadamu. Umeelewa, eh? Kwa sababu sisi tunadhani fulani, sisi tunamsubiri Masia. Masia unamjua? Mwokozi.
Mwokozi.
Umeelewa, eh? Atakuja mtu kama vile ambavyo anavyosubiriwa Yesu. Unajua Nabii Isa sisi pia tunaamini atarudi. Umeelewa? Hajafa. Yaani kama vitu tunavyoishi hapa anategemea mtu mmoja, alafu sisi wengine wote hatutaki kutimiza wajibu wetu.
Kitu ambacho hakipo.
Kitu ambacho haiwezekani.
Kwa nini tufanye?
Sijui.
Basi acha kuchora.
Naachaje kuchora sasa?
Sasa yaani kama hujui unachora tu, unachora na hujui tu.
Okay, naweza nisiwe na jibu, lakini watoto wetu tunawafanyaje, tunawaleaje? Unajua inaanzia pale. Methali ya samaki mkunje
angali mbichi.
Mkunje angali mjinga.
Bwana.
Oya, mchongo freshi.